Nawashukuruni sana jamani. Sisi serikali hii ya awamu ya sita tumeinvest sana fikra, mawazo, rasilimali na mambo mengine kwenye eneo hili la utalii. Kwa hiyo tunapokutana kwenye safari na comrades na wadau kama nyinyi Summiters, mmeamua na nyinyi kuinvest muda wenu na kujitoa kufurahisha nafsi zenu, lakini kubwa kutangaza utalii. Sisi tunaona wewe ni mdau mkubwa sana wa serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo jamani, mimi kwa niaba ya serikali nawashukuru sana. Nawashukuru sana kwa kutenga muda na kutumia muda wenu. Sisi wote tunaamini shughuli za maisha ni nyingi na huwa haziishi. Ziko za familia, ziko za kwako mwenyewe, biashara, wewe ukiwa mtumishi. Brother Ulanga ananiambia nyinyi ni watu wa fani tofauti tofauti. Kuna mmoja ameitwa engineer hapa, kuna mwingine ameitwa nani. Naamini kila mtu ana shughuli ya kufanya. Kupata muda wa kutumia na kufanya mambo kama haya ambayo multiply effect yake ni kubwa sana, sisi tunashukuru. Na tukipata wadau wengi kama nyinyi, nchi yetu itaendelea kushamiri sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Tumeinvest vya kutosha kwenye eneo hili la utalii na Mheshimiwa Rais amewekeza vya kutosha, ametumia muda wake na yeye ametangaza utalii kwa namna tofauti tofauti, ametengeneza filamu. Nilikuwa leo asubuhi naongea na mtendaji wa uwanja wa ndege wa KIA, amenieleza namna ambavyo anashuhudia flow ya wageni ilivyoongezeka. Haya ni mafanikio makubwa sana na tuna kazi kubwa sana ya kuyatunza mafanikio. Unaweza ukapata mafanikio lakini yakakuponyoka. Sisi wote ni watu wazima, sisi tunaelewa eh? Unaweza ukawa successful sana kwenye biashara, mzee wanajua wafanya biashara hao, lakini baadaye ukashangaa mafanikio yamefanya nini? Yameondoka kwa sababu tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi wote kama Watanzania, lakini comrades wadau kama nyinyi na wenzetu hawa wa Wizara yenyewe ya Maliasili na Utalii wakiwa wanatuongoza, tuna kazi kubwa sana ya kutunza ya mafanikio. Na kazi mojawapo ni kama hii ambayo nyinyi wenzetu wa Summit Skill mmejaribu kufanya nini? Kuifanya. Kufanya watu waendelee kuona vivutio tulivyo navyo, lakini waone kama inawezekana. Amezungumza kitu kimoja brother hapa ambacho kinahuzunisha kidogo, namna ambavyo hata fikra zetu sisi tulijua kuna watu fulani fulani ndio wanaoruhusiwa kupita pita huko. Sisi wenyewe hatupiti, si ndio? Ndio kilichokuwa kinasumbua huyo mtumishi mwenzangu mpaka akawa anamdisturb comrade hapo. Lakini kupitia forums kama za kwenu na makundi kama haya, polepole naamini tunaondoka, si ndio? Tunakwenda kwenye fikra kwamba wote tunatakiwa tufanye, na hasa sisi watu wa ndani tukitambua sana vivutio vyetu na tukiinvest muda wetu na kuja huku, basi ujumbe utasambaa kwa watu wengi. Bwana, mimi Mwenyezi Mungu akinipa uzima, siku nyingine nikiwa hapa, bwana, mimi nitakujoin. Moja, sijajua si nilikuwa naongea na nani.
Tunawapongeza sana kwa jitihada hizo ambazo mmeendelea kutangaza mlima wetu, mmeendelea kutangaza vivutio vilivyoko katika hifadhi ya taifa Kilimanjaro, na uongozi wa hifadhi ya taifa Kilimanjaro basi utaendelea kushirikiana nanyi katika kuendelea kutangaza huu utalii.
Kunialika hapa kuja kutangaza utalii wa ndani. Mwenyewe nimefurahi sana kukaa na marafiki. Sisi wazungu hapa Tanzania ni ngumu sana ukiuliza una marafiki gani wa Tanzania, watasema dereva taxi ni rafiki yangu. Hatuna peers, yani watu wenye tuko sawa nao. Kwa hivi nilivyokuwa nakaa kwenye mess tent nikaangalia, nimeona heshima kubwa sana kualikwa. Nashukuru ni sana kwa hilo. Vile vile nilipenda sana unavyoanza kupanda Kilimanjaro unapanda na watu ambao huwajui, ila kushuka unashuka na marafiki kabisa, maanake mlima haufichi tabia.